Bwana Yesu asifiwe, mchungaji. Tuko kwenye shamla shamla za kuelekea siku za mwisho za mwisho za maadhimisho.
Sawa.
Kuna mambo mengi yatafanyika wiki ya maadhimisho.
Sawa.
Mkutano, kongamano na kilele cha maadhimisho yenyewe.
Sawa.
Wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla wake, hasa vijana, unawaambia nini?
Hiki kwetu ni kipindi cha muhimu sana cha kutaka kumuinua kwanza Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na kwa vijana ambao tunao kwenye kizazi hiki, ni muda wao ambao wanataka kuambiwa kwamba tunaenda kuwakabidhi majukumu. Na katika kitabu cha Waamuzi tunaona walikosea kwamba kilitokea kizazi ambacho hakikumjua Mungu.
Kizazi cha hovyo.
Ehe. Hivyo ni kwa sababu hawakuandaliwa.
Amen.
Sasa kwa sababu watu wanajifunza kutokana na makosa, na sisi tumeona ni vema tukawaridhisha mapema vijana wetu imani.
Amina, amina.
Na maandiko yanasema tafuta watu waaminifu ndio wanaotakiwa kukabidhiwa. Kwa hiyo vijana wanatakiwa kuandaliwa na kusisitizwa kama lazima wao waaminifu. Na nilipokuwa leo asubuhi nasoma, nikanukuu neno moja zuri katika kitabu cha Wafalme wa Pili 22 mstari wa 7. Kuna watu walipewa fungu la pesa wajenzi, alafu akasema kwamba walipokabidhiwa hawakuulizwa kwamba mmetumia kiasi gani na kimebaki kiasi gani, kwa sababu walitenda kwa uaminifu. Neno lile limenibariki sana.
Sikiliza kijana wa TAG, uaminifu ndio neno zito kubwa ambalo alisema mchungaji. Uaminifu ni nini na kwa nini uaminifu? Uaminifu kwa kila kitu kwa Mungu wako. Nakumbuka kuna mtu mmoja anaitwa Anania na Safira, kisa chao kinazungumzwa kwenye Biblia, walikosa uaminifu. Nafikiri uaminifu unaozungumzwa hapa unafanana na uaminifu huo. Mchungaji amesisitiza sana uaminifu na utakatifu. Je,
hicho ni kitu anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa na hivyo vitu vikubwa viwili. Utakatifu ni kitu cha muhimu sana na ndio kipaumbele ambacho tunahitaji tuwasisitize vijana wawe watakatifu katika maisha yao.
Mimi nataka mchungaji uwaambie vijana wote walioko Dar es Salaam na wasiopo Dar es Salaam, uwe umeokoka au hujaokoka, mshirika wa TAG, hebu muhamasishe aje viwanja vya Uhuru, aende viwanja vya Mwembe Yanga akapate kitu kutoka kwa Mungu. Hebu muhamasishe kijana huyu.
Ninaomba popote unaponisikia wewe kijana MTAG mwenzangu na hata usiokuwa MTAG, kwa mambo ambayo yameandaliwa ni ya kukutoa mahali fulani kwenda mahali pengine pa maana sana. Kwa hiyo nawasihi wahamasike kuja hasa kwenye kongamano lao la vijana na pia kwenye maadhimisho ya miaka 85 ya TAG siku ya tarehe 14.
Kijana, soma neno utapata maarifa, ndio ujumbe ambao uko kwenye vitabu vyetu vitakatifu hasa Biblia. Wachungaji wamesema mengi, mchungaji anasema mengi. Amehusia sana uaminifu na utakatifu, lakini amekusisitiza uje kwenye kongamano upate maarifa ya kuweza kumjua Mungu na urithishwe neema ya Mungu. Mchungaji, nimefurahi sana kuwa na wewe kwenye meza yetu hapa. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana. Mtu mwingine anaweza akakaa akasema huyu mtu ambaye ameongea maneno haya anaitwa nani? Naitwa David Chacha Mtiba, ni mchungaji kutoka pale Mji Mpya wa TAG Majohe, makamu mwangalizi na pia ni mkurugenzi wa jimbo la Mashariki Kati Kusini. Na Mungu akubariki sana kunipa nafasi hii kuwaasa vijana na kuwaelekeza wailinde sana imani.
Amina, amina. Kutoka usharika wetu wa pale TAG Majohe, huyu ni mwangalizi wetu kama alivyosema na mkurugenzi,
makamu mwangalizi wa section ya Majohe na mkurugenzi wa jimbo la Mashariki Kati Kusini, idara ya uinjilisti.
Ukiwa Dar es Salaam unakaribishwa kwenda kuabudu kwenye ibada zilizojawa nguvu za Mungu. Pale utakutana na mchungaji huyu mwenye mafundisho mengi ya kukutia moyo, kukujenga na kukuonya. Karibu sana, endelea kutufuatilia uko hapa hapa TAG Online TV kwa utukufu wa Mungu kwa vizazi vyote.